Aliweza kuwakaribisha wafanyabiashara wa Tanzania kuweza kufanya biashara na kuwekeza katika nchi ya Afrika Kusini, na aliweza kuwahimiza kwamba waweze kwenda nchini Afrika Kusini kujenga viwanda nchini humo, ikiwemo viwanda vya kusindika mazao ya kilimo. Kama ambavyo unafahamu Tanzania mwenzangu, nchi ya Tanzania tunajipambanua vizuri katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo Tanzania iliweza kualikwa Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kufanya uwekezaji katika mazao ya kilimo, lakini mazao ya mifugo. Kama ambavyo unajua Tanzania tuko vizuri katika swala zima la masuala ya mifugo na masuala ya uvuvi. Lakini vile vile uwekezaji mwingine ambao Tanzania pia iliweza ni pamoja na viwanda vya madawa vya kuchakata na kuongeza thamani kwenye. Naam, mtazamaji wa TBC, bado tupo katika uwanja wa ndege hapa jijini Dodoma, na tunayemsubiri kushuka ni Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ili aweze kwenda kuhudhuria hafla ya kitaifa ya kuaga mwili wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na tayari namuona, bila shaka namuona ni Rais wa Afrika Kusini akiteremka katika ndege na akilakiwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa. Naam, na sasa anapata mapokezi kutoka katika gwaride maalum ambalo lipo hapa katika uwanja wa ndege kwa ajili ya kupokea viongozi mbalimbali ambao watafika katika uwanja huu. Na kama ambavyo umeshuhudia, aliyewasili sasa ni Rais wa Afrika Kusini akiwa amepokelewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na nasi tutaendelea kusalia hapa ili kukuonyesha viongozi mbalimbali ambao watafika katika uwanja huu, na viongozi wengine ambao wanatarajiwa ni pamoja na Rais wa Komoro Azali Assoumani, lakini vile vile pia anayetarajiwa pia ni Filipe Nyusi, huyu ni rais wa Msumbiji, lakini pia Emmerson Mnangagwa kutoka Zimbabwe, Edgar Lungu kutoka Zambia, Hage Geingob kutoka Namibia. Na vile vile rais mwingine anayetarajiwa ni Masisi, huyu ni kutoka nchini Botswana. Na aliyefika sasa hivi ni Cyril Ramaphosa kutoka South Africa, lakini pia Felix Tshisekedi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini vile vile pia tunatarajia Waziri Mkuu wa Rwanda naye atafika hapa na atakuwa akimwakilisha rais wa nchi hiyo. Basi kwa sasa sisi hatuna la ziada, tukabidhi kijiti hichi kwa wenzetu na tutarejea baadaye pale ambapo kiongozi mwingine atakuwa amewasili. Mimi ni Annet Andrew.